Naitwa Georgia Ephraim Kamina, mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Safari ya Mwanamke Foundation. Nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa habari kuhusu tukio letu ambalo linaenda kufanyika kesho mnamo tarehe 9 mwezi huu wa 7 katika ukumbi wa Superdome hapa Masaki, na tukio letu hili litaanza saa 11 jioni kesho kamili na tutamaliza saa 2 usiku. Tukio letu linahusu nini? Tukio letu linaitwa Safari ya Mwanamke Kuelekea Uchaguzi 2025, na kauli mbiu yetu inasema hadithi zetu, sauti zetu na meza zetu. Nini maana ya tukio hili? Safari ya Mwanamke Kuelekea Uchaguzi 2025 ni jukwaa la kitaifa la uhamasishaji, la elimu ya uraia na mazungumzo ya kimaendeleo linalolenga kuongeza ushiriki wa wanawake na vijana hasa wa kike katika mchakato wa uchaguzi na uongozi wa nchi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2025. Tukio hili ni safari ya kipekee ya mafunzo, ya hamasa na mshikamano. Linaibua ari ya wanawake kuelewa haki zao za kiraia, kujiamini, kugombea, kushiriki kwenye meza za maamuzi, kupiga kura na kutoa sauti kwa ndoto na dira ya kizazi kipya kuhusu uongozi, haki na maendeleo ya taifa. Lengo kuu la tukio hili ni kuhamasisha wanawake kushiriki kwa ujasiri na maarifa katika mchakato wa kidemokrasia kama wapiga kura, wagombea wa nafasi za uongozi, kama waangalizi wa uchaguzi, waelimishaji rika na viongozi wa mabadiliko katika jamii zao.